Ni nani anayefahamu mambo aliyoyapitia Bwana Yesu mpaka kukupa haki ya kuitwa mwanae na kusamehewa dhambi? Ni nani ambaye ana uwezo wa kuelezea tu vizuri mateso ambayo Yesu ameyapitia au prosesi zote Yesu ambazo amezipitia mpaka anafika hatua ya kuitwa mkombozi wa ulimwengu? Kizazi hiki hakijui hivi vitu kwa sababu hakijafundishwa hivi vitu. So tunamzungumzia Yesu na kazi zake na uwezo wake. Yesu ana uwezo wa kuponya, ana uwezo wa kufufua, ana uwezo wa kubariki, ana uwezo wa kuinua, ana uwezo wa kusamehe dhambi. Lakini wengi wenu hapa hamjui process ambazo Yesu amezipitia mpaka sisi kuwa na haki ya kusamehewa dhambi. Yaani hebu waza, unaua alafu ukimuita akiingia ndani yako anakufanya kama hujawahi kuua. Na cha ajabu ni kwamba dunia imedanganywa kwamba Yesu ni kwa ajili ya watu fulani hivi, Wakristo kadhaa tu, watu kadhaa tu ambao wao ndio wenye haki ya kumwamini Ukristo. Lakini imagine hata yule Muislamu, Mbudha, mtu ambaye hana imani kabisa, haendi hata kanisani, yani ana haki sawa na wewe ambaye una huyo Yesu ndani. Ni sawa tu kwamba wewe umeamua kuona, wewe umeona maji ukaamua kuingia kuogelea, yeye ameona maji na hajaamua kuingia kuogelea, lakini ana haki zote za kuogelea. So nataka nikupitishe umjue Yesu kidogo, yani umjue Yesu kidogo na Yesu ashikilie machozi yangu, kwa sababu kuna namna nikizungumzia haya mambo siwezi kuvumilia. Petro wa kwanza 1:18 na 19. Mateso kama ni kitu cha somo kinaitwa mateso aliyopitia Yesu mpaka kufa ili wewe upate haki ya wokovu. Mateso aliyopitia Yesu mpaka kufa ili upate haki ya wokovu. Nanyi mfahamu kwamba mlikombolewa si kwa vitu viharibikavyo. Vitu gani viharibikavyo? Kuna fedha au dhahabu, mpate kutoka katika mwenendo wenu usiofaa mlioupokea kwa baba zenu. Sasa hii 18 imemaliza kujibu kwamba unatakiwa tufahamu kwamba wokovu ulionao haujapatikana kwa namna ya kitu chochote ambacho kinaweza kuharibika, wala haukilinganishwi na fedha ya aina yoyote. Duniani hapa kitu cha thamani cha mwisho kabisa kwenye vitu vinavyoitwa mali au fedha ni dhahabu. So price ikizidi dhahabu ni above price, yani zaidi ya gharama. So ukisikia nanyi mlikombolewa, nanyi mfahamu kwamba mlikombolewa si kwa vitu viharibikavyo. Maana yake hakuna kitu chochote ambacho kinaweza kulinganishwa na hicho ambacho kimefanyika ili wewe ukombolewe. So hauwezi kulinganisha kazi ya msalaba na kitu chochote. Na ndio maana hamna namna unaweza kusema hivi, mimi nitaenda mbinguni kwa sababu sijazini, mimi nitaenda mbinguni kwa sababu sijasema uongo. Ni uongo. Na utashangaa unamkuta mzizi kanisa mbinguni pale siku moja. Si ndio? Kwa sababu haujaokolewa kwa matendo ya aina yoyote uliyofanya. Hakuna matendo wala fedha wala dhahabu ambayo imetosha kukukomboa wewe. Sasa kama 19 18 anasema si kwa vitu viharibikavyo, ambapo hivyo vitu viharibikavyo vimetajwa hapa. Fedha. Kwa nini fedha? Fedha ina uwezo wa kununua chochote unachokitaka. Nyumba, magari, chochote. Fedha inaweza kununua mlima, fedha inaweza kununua bahari, fedha inaweza kununua. So fedha hapo haitoshi kukukomboa wewe. So hakuna fedha inaweza kukukomboa wewe. Lakini kama fedha mnaiona ni kidogo, kwa sababu mtaipimia, basi dhahabu. Na ikizungumziwa dhahabu hapa, haizungumziwi dhahabu ya sehemu moja, dhahabu ya duniani kote, dhahabu yote iliyoko chini ya ardhi yote. So dhahabu ya dunia nzima yote ikusanywe pamoja na ile ambayo alimiliki Suleiman, ambayo Biblia inasema hakuna mtu ambaye amewahi kubarikiwa kama yeye. Dhahabu ambayo amemiliki baba yetu Abraham au Ibrahim, pamoja na hiyo yote kwa pamoja bado haitoshi kukukomboa wewe katika dhambi au kutoa wewe kwenye moto wa milele kama isingelipo hiyo gharama. Na anasemaje ukiendelea? Anasema mpate kutoka katika mwenendo wenu usiofaa mliopokea kwa baba zenu. Angalia ukubwa wa gharama hii iliyolipwa, ambapo ni zaidi ya fedha, ni zaidi ya nini? Ya dhahabu. Lakini lengo ni nini? Ili tu utoke katika mwenendo usiofaa. So kuna mwenendo fulani ambao mimi nimeupokea kwa wazee wangu huko. Huku ndani panadai niseme uongo. Huku ndani panadai nitukane wakati mwingine. Huku ndani panadai nifanye mavitu fulani. Ni huku ndani panadai. Kwa sababu ni kitu ambacho kipo ndani, nimekipokea kwa mzee, nimekipokea kwa mababu, kipo ndani kinadai. So unaweza kuwa umeoa lakini unajikuta kuna namna huridhiki na mke mmoja. Sio wewe, ni huko ndani kuna vitu umepokea huko ndani kwa mababu huko chini huko. So utalaumiwa, kijana hana adabu, kijana huyu ni anachiti, ni kiwembe, ni malaya. Sio yeye, kuna kitu kinadai huko ndani. Ndio maana kuna mwanamume mwingine anafanya, Mwanaume mwingine hafanyi. Kwa nini? Ni issue ya huko ndani. Malezi yanachangia sawa, lakini kuna kitu kipo huko ndani. Unataka kujua, mchukue mwanaume ambaye asilelewe na yoyote, mwache tu jinsi alivyo, akue, afu mwache kwenye jamii fulani. Utakuta sehemu yuko na yule, yuko na yule, yuko na yule, yuko na yule, kwa sababu huko ndani panadai. Chukua mwingine mweke hapo, ataishi maisha yake. Unaweza kushangaa akawa na mmoja tu ametosha. Kwa nini? Huko ndani inategemea na damu gani ambayo inatembea huko ndani. Sio kama umeelewa vizuri. Lakini 19 anajibu kitu kikubwa sana hapa. Anasemaje? Bali kwa damu ya thamani, kwa damu ya thamani. Ukisikia neno thamani, ni zaidi ya fedha, ni zaidi ya dhahabu. Thamani, it's beyond price. Hakuna gharama unaweza ukabagain. Nikisema hii simu ni ya thamani sana, kama kuna mtu anaweza kainunua bado haijawa ya thamani. Najua hujanielewa. Narudia tena. Nikisema hii simu ni ya thamani sana, hii inakuwa ya thamani kwako wewe ambaye hauna hiyo hela. Lakini kama kuna mtu anaweza kuinunua hii, bado sio. Kwa nini? Kwa sababu kuna mtu ana uwezo. So cha thamani kile ambacho hakuna mtu anaweza kununua. Ndio maana ukisema hivi, jamaa anaendesha gari la bei. Ni gari la bei kwako wewe. Kwake yeye sio la bei, na ndio maana amenunua. Ningekuwa la bei asingeweza kulinunua. Ni la bei kwako kwa sababu huna hiyo hela. Jamaa anavaa vitu vya thamani. Kwako wewe ni vya thamani kwako wewe. Lakini kama kuna mtu amevaa, sio vya thamani kwa sababu amevimudu. Ila ikishakuwa ni cha thamani, maana yake hakuna mtu ana uwezo wa kukinunua. Sio kama unaelewa vizuri. Jikaze tu nielewe, ikuze tu akili yako. Anasema bali kwa damu ya thamani kama ya mwanakondoo asiye na hila, yani ya Kristo. Aha. So unaipata picha hapo kwa mbali. Kuna damu ambayo imeninunua ya thamani, na hii damu ina uwezo ambao ni zaidi ya fedha, ni zaidi ya dhahabu. Sasa ngoja nikwambie kitu kimoja, nini kimetokea? Vita ya hatima. Yesu anakuja duniani hapa akiwa na hatima yake. Hatima yake ni nini? Nitapitia yote, lakini mwisho wa siku nihakikishe nimeikomboa dunia nzima, nimeikomboa ulimwengu mzima. Hiyo ndio hatima yake. So yuko hapa, atafanya miujiza, atafanya vyote. Hivyo sio hatima kamili, hivyo ni sehemu ndogo. Lakini hatima yake ni ile siku ambayo anapanda msalabani, anafanywa anavyofanywa, anabeba dhambi yote ya ulimwengu, uzito wote wa dhambi unakuwa juu yake. Anafika sehemu anasema imekwisha. Hapo ndo anakamilisha nini? Hatima yake. Sasa hebu tuone hapa. Yesu alikuwa na tabia kwenda kuomba bustani moja inaitwa Gethsemane. Wewe unajifanya una depression, unajifanya una stress. Hauna stress wewe. Yesu alipatwa na stress ambayo ilimfanya mpaka jasho lake ikatoka matone ya damu, a clot of blood. Hiyo ni stress tu, hofu. Mimi nasema kwa hofu aliyokuwa nayo, maana yake ni kwamba jamaa yuko pale anaomba, ghafla huku ndani akasikia time imefika ya kusulubiwa. Akiwa pale kwenye bustani anaomba, bustani anaomba, hofu tu peke yake, hajaambiwa chochote, hajakamatwa bado, hofu tu ya mateso ambayo yako mbele yake. Ghafla pale pale jasho ikageuka ikawa nini? Matone ya damu. Hakuna kidonda mahali. Hiyo ni hofu tu, aina ya hofu. Usome Kiingereza sema a high level of depression. Msongo wa mawazo, akifikiria kazi iliyoko mbele yake. Mwanadamu namkomboa, ndio yuko pale Gethsemane pale anatafakari hayo. Ghafla sura ikabadilika, jasho ikaanza kutoka. Imagine mtu alikuwa anaomba, jasho linatoka wapi? So maana yake ni kwamba akifikiria, na ni vitu mnavijua, hata ukiwa tumetulia hivi, ukisikia tu habari mbaya ghafla, kuna namna unabadilika pale, kuna pressure fulani unaisikia. Hata sasa ukiambiwa kuna askari anakutafuta, huwezi kuendelea kuchekelea, kuna namna utapata na hofu fulani, si ndio? So imagine jamaa alivyokuwa anawaza tu kazi ya msalaba iliyoko mbele yake, ghafla jasho lake likageuka na kuwa matone ya damu, a clot of blood. Tukizungumzia damu, tuzungumzie damu ya kawaida kama maji, matone mazito heavy yakaanza kutiririka. Kuanzia saa 9 alasiri mpaka saa 3 asubuhi tayari walikuwa washakamatwa. Hichi kipindi pekee akafesi makosa 6, makosa matatu kwa Wayahudi, makosa matatu kwa watu wa serikalini. Imagine watu wa serikalini wakasema hatuoni makosa ya mtu huyu. Watu wa serikalini ambao tulitegemea wao ndio watakuwa wanasiasa, watakuwa wa kwanza kumsulubu, watu ambao wana madhambi ya kutosha, wakamchunguza wakasema hatuoni shida ya mtu huyu. Imagine Pilato analetewa, anaambiwa huyu mtu yuko mbele yako, mhukumu. Anasema sioni dhambi ya mtu huyu. Huyo ni nani? Ni mwanasiasa. Alafu kanisa likasema tunaona makosa mbele yake, makosa matatu. Imagine kanisa ambalo, na ndio maana Yohana anasema nilikuja kwa ajili ya walio wangu lakini wakanikataa. So nilitegemea ninyi wa kwangu ambao niko na ninyi mtakubali kunibebea mzigo na kusema hatuoni makosa. Ninyi mnakuwa sababu ya mimi kuteseka. Haleluya. So ukiwa unamhubiri huyu Yesu, pokea majumba, Yesu akuponye, elewa na kazi aliyoifanya. Ukielewa kazi ya msalaba, hautaomba gari, hautaomba mke, hautaomba fedha, hautaomba nyumba, utatulia tu kwa sababu unajua kazi aliyofanya ni kubwa. Hivyo vitu vingine ni vidogo tunaweza kuvileta tu. Haleluya.
Haleluya. So tumeshajua gharama aliyoilipa. Sasa tuone hapa. Anasema wokovu si bure, una gharama kubwa. Gharama hiyo hailipi kwa fedha wala dhahabu, bali kwa damu, jasho na mateso ya ajabu ya mwana wa Mungu. Yesu alikubali kupitia aibu, dhihaka, mateso ya mwili na huzuni ya rohoni ili mtu mwenye dhambi apate kuokolewa. Haleluya. Haleluya. So Yesu akiwa Gethsemane pale, unaweza kufungua kitabu hiki cha Luka 22:14. Naye kwa vile alivyokuwa katika dhiki, akizidi sana kuomba, hali yake ikawa kama matone ya damu yakidondoka chini. My God. My God. Alipoondoka katika kuomba kwake, akawajia wanafunzi wake, akawakuta wamelala usingizi kwa huzuni. Akawaambia, mbona mmelala usingizi? Ondokeni mkaombe, msije mkaingia majaribuni. Basi alipokuwa katika kusema, tazama mkutano wa watu wa yule aitwaye Yuda, ambaye ni mmoja ya wale thenashara, amewatangulia akawakaribia ili kumbusu. Yesu akamwambia Yuda, wamsaliti mwana wa Adamu kwa kumbusu? Na wale waliokuwa karibu naye walipoona yatakayotukia, walisema, Bwana, tuwapige kwa upanga? Mmoja wao akampiga mtumwa wa kuhani mkuu, akamkata sikio la kuume. Yesu akajibu akasema, mwe radhi kwa hili. Akamgusa sikio akamponya. Yesu akamwambia wakuu wa makuhani na maakida wa hekalu na wazee waliokuja juu yake, je, mmekuja wenye panga na marungu kama kukamata mnyang'anyi? Kisha siku nilipokuwa pamoja nanyi hekaluni, hamkuninyoshea mikono, lakini hii ndiyo saa yenu ya mamlaka ya giza. Wakamkamata, wakamchukua, wakaenda naye nyumbani kwa kuhani mkuu, na Petro alimfuata kwa mbali. Na walipokwisha washa moto katikati ya kiwanja, waliketi pamoja naye. Petro akaketi kati yao. Ndipo mjakazi mmoja amwona ameketi mwangani, akamkazia macho akasema, na huyu alikuwa pamoja naye. Akakaa na akisema, mwanamke, simjui. Baadaye kitambo mtu mwingine alimuona akasema, wewe nawe u mmoja wao. Petro akasema, mtu, si mimi. Alafu yapata saa moja mtu mwingine alikaza kusema, hakika na huyu alikuwa pamoja naye, kwa kuwa yeye pia ni Mgalilaya. Petro akasema, mtu, simjui usemalo. Na papo hapo alikuwa katika kusema, jogoo akawika. Bwana akageuka akamtazama Petro. Petro akalikumbuka lile neno la Bwana, jinsi alivyomwambia, leo kabla hajawika jogoo utanikana mara tatu. Akatoka nje akalia kwa majonzi. Bwana Yesu asifiwe sana. So tuone hili jambo la ajabu hapa. Nitakueleza tu haraka haraka, mambo ni mengi, maandiko siwezi kuyasoma yote, lakini upate picha fulani. So akamchukua makosa masita katika kuanzia saa 9 ile alasiri mpaka saa 3 asubuhi. Jamaa ashasomewa mashtaka matatu. Kwanza amekamatwa bila sheria. Imagine anakamatwa kama mnyang'anyi, mpaka anauliza, mnakuja na marungu na mapanga kama mnataka kukamata mnyang'anyi, mbona nilikuwa pamoja nanyi hekaluni, hamkuninyoshea mikono? Yani hatukusalimiana namna hii. Kama lengo ni kunikamata, si mngenikamata tu, mpaka mnakuja na marungu namna hii. Watu wake wa karibu ambao walitegemea watampa matumaini walilala usingizi, wakiwaza kazi ya msalaba iliko mbele, wanajikuta tu wanalala. Maombi yanaisha. Jamaa akaja anawaambia, ombeni basi msimkeingia majaribuni. Bado hawakuweza hata kuomba kwa sababu huzuni ni kubwa sana. Nini kilitokea? Wakamchukua akasoma mashtaka matatu. Baadaye cha ajabu ni kwamba kulikuwa na mwamba mmoja ambaye ni mdhambi, anaitwa Baraba. Yeye ni mkosaji, ni mdhambi, yuko gerezani. Wakristo, nikisema Wakristo namaanisha Wayahudi, watu ambao wamekuja kwa ajili yao, yani wale ambao wanamjua, wamekuwa naye, amewaponya, amewafufulia wafu wao, amewapa chakula, watu ambao ameshare nao maisha, ile wokovu aliyobeba ameanza kushare nao kabla hata hawajakamilika. Wakasemaje? Atoke Baraba. Yani mkuu wa magereza anasema sioni kosa la mtu huyu. Hakimu anasema sioni kosa la mtu huyu. Alafu watu wake wanasemaje? Hakuna wewe, atoke Baraba. Yesu hana kosa, eh? Atoke Baraba ambaye ana dhambi za kutosha, alafu huyu achukue dhambi yake. Imagine watu ambao umewalisha, watu ambao umewavisha, watu ambao umekuja kwa ajili yao, hawaoni hiyo kazi unaifanya. Wanasema Baraba asamehewe aende zake, awe huru. Imagine aliyekosea anaambiwa awe huru. Wewe hujafanya kosa, unaambiwa ule adhabu yake. So nini kilitokea pale? Jamaa akahukumiwa. Wakaanza kumpiga sana.
Wakaanza kumpiga sana, piga sana. Alipigwa mijeledi. Biblia inasema fimbo za zamani kwa sheria ya Kirumi, mtu akipigwa asulubiwe, au mtu akisulubiwa asipigwe. Lakini Yesu alipitia yote, alipigwa na alisulubiwa. Na sheria inasema kama anapigwa apigwe tu, asulubiwe. Yaani maana yake ateswe bila fimbo. Kama ni fimbo, fimbo bila mateso. So iwe ni maumivu ya fimbo tu. Lakini Yesu akapata yote. Amefanya kosa gani? Hana kosa lolote. Hajaua mtu, hajatukana mtu, hajafanya kosa lolote. Lakini yote kwa sababu ya nani? Kwa sababu yako mimi na wewe tu. Imagine that. Biblia inasema alichapwa, alipigwa, alipigwa. Na kwa sababu zile fimbo huku mbele kwenye huku mwishoni zimewekwa mifupa pamoja na vyuma vyuma. So ikipigwa namna hii, ikipigwa namna hii ikitoka, kuna nyama inabanduka kwenye ngozi yake. Jamaa anapigwa mateso mwilini mwake. Watu wanashindwa kuangalia, yani wengine ambao ni kabila hilo la Wayahudi wanashindwa mpaka wenyewe kuangalia. Yani wamesema apigwe, lakini kwa mateso ambayo anayapitia wanashindwa kuangalia, wanajificha namna hii. Walimpiga vibaya mno, mtu ambaye hana kosa lolote. Biblia inasema baada ya mateso hayo hakutazamika kama ni mtu. Biblia ya Kiingereza inasema he became an object of horror. Maana yake kitu ambacho hakifanani kuwa sawa na mtu. Fungua Isaya 52:14. Namzungumzia Yesu ambaye hamjui alichokifanya. Na ndio maana mimi nawashangaza watu ambao wanatumia neno la Mungu ili kujitajirisha huku wakiwacha watu wengine katika maumivu makali. Hawajui kazi ya msalaba. Biblia inasema kama vile wengi, Isaya 52:14, kama vile wengi walivyo kustaajabia, uso wake ulikuwa umeharibika sana zaidi ya mtu yeyote na umbo lake zaidi ya mwanadamu. Can you imagine that? Yaani kipigo mpaka uso wa mwanadamu ni kipigo cha aina gani? Mtu anapigwa mpaka umbo lake sio uso, kwanza hautazamiki, uso wenyewe hauna sura, hauonekani. Lakini pia mateso aliyoyapitia anakuwa na umbo ambalo si binadamu. Imagine unapigwa namna hii, ikitolewa fimbo namna hii nyama imebanduka. Biblia inasema, vitabu vingine vinasema walioadhibiwa kwa adhabu hiyo wengine utumbo ulitoka. Can you imagine unapigwa mpaka utumbo unatoka? Ni fimbo, ni maumivu ya namna gani? Kulikuwa hakuna neno linaitwa excrucification, ilikuwa alipo. Neno lilikuwepo ni crucify, maana yake sulubu. So neno excrucification limetokana na teso la Yesu. Yaani walikuwa wanatafuta namna ya kuelezea kumsulubu mtu mwisho wake ni upi. Wakaona kwa mateso haya kusulubu imepita. Wakaongeza neno huko nyuma likaandikwa excrucification. Maana yake nini? Mateso ambayo ni ya mwisho. So kwenye dunia hii mtu ambaye amewahi kuexperience mateso ya mwisho, hakuna mateso aina hiyo tena, ni Yesu peke yake. Hakuna mateso mengine ambayo mwanadamu anaweza leo hata ukichukua kikaangwa bado hufikii mateso aliyopata Yesu. Hata ukichukua leo ukawekwa mzima mzima kwenye pipa la mafuta kama kina Yohana, bado mateso yake hayafikii ya Yesu. Mpaka msamiati mpya unaundwa. Can you imagine that? Mpaka msamiati mpya kwamba this is beyond pain. Haya ni maumivu ya mwisho. Hakuna maumivu zaidi ya haya tena. Understand this man who paid the price for just me and you. Biblia inasemaje pale? Inasema watu wengine walipopigwa kwa adhabu hiyo, wengine walikufa kabla ya adhabu kukamilika. Yaani kama walisema viboko 14, maana yake cha saba hapa alishakata moto muda. Mateso ni makali sana. Jamaa akapigwa. Okay, aulize basi kosa langu ni nini? Hana kosa. Imagine amekuja kulipa gharama ili wewe uwe na haki ya kuitwa mwana wa Mungu. Uwe na haki ya kwenda mbinguni siku moja. Uwe na haki ya kuishi.